Wafanyabiashara wote waliotoka kupisha ujenzi tuliandikisha majina ya wafanyabiashara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, majina yote yalikabidhiwa kwenye ofisi yako. Wakati huo mkuu wa mkoa akiwa mzee wetu Amos Makalla na mkuu wa wilaya akiwa mzee Rudididi. Tulikabidhi majina ya wafanyabiashara kwenye eneo hilo, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitupa dhamana ya kuhamisha wafanyabiashara kwenda kuwapeleka Machinga Complex na Kisutu. Tulipewa dhamana hiyo na tulimhakikishia kwa viongozi hawa, kwa kuwa jiografia ya watu wao wanaifahamu na sisi wenyewe tulioko Kariakoo tuko kama Wachina, kwa kuwa tunajuana, tulimhakikishia mkuu wa mkoa tutapangana na kila mtu atapata haki yake na hutosikia hata mfanyabiashara mmoja kuchanjwa hata kiwembe. Alituamini na viongozi waliokuwepo wa kamati ya ulinzi na usalama walishuhudia hilo. Tulipangana na kulikuwa hakuna mgogoro wowote uliotokea. Sasa changamoto inayokuja leo na namba inayotolewa hapa ndio iliyoleta shida, namba 891 na namba 1662. Lakini pia kwenye eneo hilo la uhakiki wa mwisho tulitangaziwa, ni uhakiki ulikuwa wa siku 5. Ndani ya siku 5 hiyo wapo watu ambao walikuwa mikoani hawakuweza kuhudhuria kwenye uhakiki huo. Sasa hii ilileta changamoto, lakini tuliomba, kuna watu wamechelewa uhakiki, tunafanyaje hawa watu waweze kuingia kwenye hiyo orodha? Tuliambiwa tutatangaziwa na kwenye kupitisha majina tutaitwa kama viongozi ili kushiriki zoezi hilo, lakini hatimaye viongozi hatukuitwa kwenye eneo hilo, tukaona mkeka umetoka, namba inasoma 891 ndio yenye haki ya kurudi kwenye soko la Kariakoo. Hiyo ndiyo taharuki iliyotufikisha hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tunaomba kila kiongozi wa zoni husika aliyopo hapa analo faili halisi la wafanyabiashara aliyolikabidhi kwako. Namba halisi ya viongozi zipo hapa na mafaili yapo hapa, na ukiyataka hayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakabidhi faili hizo. Tunaomba faili zitakazokabidhiwa kutoka miongoni mwa viongozi wa wafanyabiashara ndizo faili halisi ambazo tunataka zifanyiwe kazi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na washirikishe viongozi wa wafanyabiashara. Tupangane wenyewe, hutosikia kelele Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na wala hutosikia mtu akileta malalamiko kwamba amekosa nafasi hiyo. Tukishirikishwa, kwa kuwa tunajuana na tunafahamiana, kila mmoja wetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepata hoja nyingi, lakini binadamu yeyote chakula cha akili yake ni taarifa. Kilichotufikisha leo hapa ni sisi kukosa taarifa. Kwanza tukushukuru kwa mara ya kwanza tumeweza kuzungumza na wewe kwenye umma huu. Wafanyabiashara wa Kariakoo wako aina tofauti. Kuna watu tumetoka pale hatuna kitu chochote, tumeunguliwa kabisa kwa 100%. Kuna watu wameondoka pale mkuu wa mkoa na vifaa vyao na mitaji yao wamepisha ujenzi. Huwezi kumfananisha na mtu aliyeondoka pale akiwa na nguo zake, hana hata document. Leo ukienda kwenye uhakiki unaambiwa leta document. Hivi vipi mliounguliwa document nazitoa wapi? Na ofisi yangu ilikuwa pale Kariakoo, ndipo nilikuwa nahifadhi vifaa vangu vote, vote vimeungua. Ukirudi kwenye majina ya uhakiki, kweli tumeambiwa tutapata duka moja, lakini kwa hiyo taarifa kuna watu bado wana maduka zaidi ya 4 au 5 ndio wanaoleta sintofahamu. Tusipoelezana ukweli, hii taharuki itaendelea kuwepo, kwa maana mimi nilikuwa na matatu, leo nina moja, mwenzangu alikuwa na matano, leo bado ana matano. Kama tunakwenda kwenye uhalisia huo, tuende kwenye uhalisia wa kila mtu mmoja kuwa na duka moja. Tumetangulia kusema tunajuana. Hata jana nilisema wafanyabiashara tunaishi kama wanafunzi, asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni tunajuana. Na kama tunajuana, leo ukiniambia tuwataje watu wanaopangisha maduka, tunawajua. Ukituambia tuwaambie wamiliki wa maduka, tunawajua. Kwa tunajuana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na kama tunajuana, rai yangu tunaomba hata kama basi tutafanyia uhakiki mwingine, tushirikishwe. Viongozi wa vitengo tuko hapa. Kumekuwa na sintofahamu ya viongozi, lakini kila kitengo kina viongozi wake. Ikiwezekana basi kupitia hao viongozi wa vitengo Waje na ledger book ya watu wao wanaowajua walikuwa sokoni, wanafahamika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hao watu wote tulioko hapa, ukiniambia nikutajie, sitakutajia chini ya watu 200 nao wafahamu mimi. Mwenzangu atakutajia 200, 200, wote tunajuana. Lakini ukiambia kamati ya uhakiki ikahakiki, itahakiki kupitia taarifa ambayo itapokea kwa masoko, na itahakiki taarifa ambayo wameona kwa perception zao wao kwamba hili linafaa. Huenda jina langu mimi Emmanuel Christopher Mbise, au Mbise wako 10, ni kaka, ni dada, ni mdogo, ni nani, wote ni Mbise. Ukiwahakiki wewe utaona wote ni mtu mmoja, kumbe ni watu tofauti. Mkuu wa mkoa, rai yangu kwako, tunaomba, tunakuomba hii kamati itushirikishe sisi viongozi, na hawa viongozi wamshirikishe wafanyabiashara kupitia ile taarifa. Tutavuka.
Mkienda kwa ukweli nitawapenda sana. Yaani mkienda kwa ukweli, mimi hakuna kitu ninaumia. Kama mtu anapanga kwa shilingi 100,000, alafu anatokea mtu wa katikati anampangisha kwa 800,000, wakati huyu huyu alikuwa na uwezo wa kusainishwa mkataba na akalipa 300,000. Si kama mnanielewa mpaka hapo? Sasa hali hiyo ndiyo ambayo iliibua uhakiki, na ndio maana nikasema tunaweza tusiwe perfect sana, lakini angalau kwa namna fulani, hata nyinyi huku mlioko huku, kuna watu wakikaa watasema pale nimekamata. Si mnanielewa eh? Wanasema pale nimekamata. Na jambo jingine ambalo nataka ninyi muondoke nalo hapa ni kwamba kuna vitu na utaratibu mwingi wa soko la Kariakoo uliokuwepo zamani hautakuwepo tena sasa. Sasa sikilizeni. Hapa nimeona vizingizio wengine, mara tulikuwa mkoani, mara tulikuwa huko. Hebu niwaombe sana. Hapa kuna timu za kutoka TAKUKURU, kuna timu za kutoka usalama wa taifa, kuna timu za kutoka jeshi la polisi, kuna timu za investigation zingine ambazo ni vyombo vya kiserikali. Naomba niwathibitishie kwamba mtu yoyote atakayeleta janja janja kwenye hili suala, kila mmoja ataubeba mzigo wake. Na nyakati kama hizi zina pepo wa kisiasa. Mtakuja kukamuliana ndimu za kisiasa, haya madai yenu yote mazuri na mema yatageuka kuwa uwanja wa kisiasa. Yakijipindua kuwa uwanja wa kisiasa, nataka niwathibitishie, mtakosa tena wote. Naomba niwaeleze vizuri sana, na hata kwa Mheshimiwa Rais, hata angekuja hapa Mheshimiwa Rais wangu, nitamueleza vizuri sana kwamba Kariakoo sio uwanja wa kisiasa. Wapo baadhi ya viongozi huwa wanapenda kutafuta sifa kuelekea kwenye makundi kama haya. Mjue kwamba kila mmoja hapa amekuja kivyake, alikuwa anafanya biashara kivyake, alipata hasara kivyake, anadaiwa benki kivyake, atarudisha mtaji wake kivyake. Uongozi tunaounda ni ule tu kusaidiana kuwa na mawasiliano ya pamoja kuhusu jambo, lakini hakunaga uongozi wa kimitaji. Kila mmoja anakwenda zake benki, anafanya hivi. Na ndio maana wewe ambaye hujahusika na michezo hiyo huwezi kuelewa ninachozungumza. Lakini nikiwachukulieni mafomu haya na nikiwaita hapa nikawabana mbele yenu, watasema kila kitu. Na hii ni serikali inamchukua moja moja kumuuliza, na mtu akichukuliwa hapa hawezi kueleza. Kwa hiyo ili tukujue wewe ni nani, tumeshahoji watu zaidi ya 10. Kwa hiyo mimi niwaombe sana kwamba tumeanza safari ya uhakiki tena kwa lengo la kupata orodha kubwa ya wafanyabiashara waliokuwepo kwenye soko la zamani la Kariakoo. Na katika soko lile taarifa zingine ambazo nawapeni. Kutakuwa kuna wengine tena, kwa sababu kodi ya soko lile, kwa mfano soko la zamani lilowekewa frame zake, frame haitakuwa shilingi 300,000 au 200,000. Bei ya frame itakuwa ni sawa sawa na mazingira yote ya frame zilizoko Kariakoo. Naomba niwaambieni ukweli, wala sio utani. Hili mambo ya bei mtakuja kuambiwa, lakini naomba niwaambieni ndio ukweli wenyewe. Yaani kwa lugha nyepesi, awamu ya pili mtakuja kwa ajili ya tena kumwomba mkuu wa mkoa kuhusu nini? Kuhusu gharama. Na wenzenu wengine watakuwa wametega macho ufeli aingie. Kwa hiyo ukishatolewa utaratibu, tutatoa siku kwamba wiki ya kwanza, labda ya pili, ya tatu, kulingana na watakavyoeleza, tuwe tumekwisha lipa. Kwa nini? Tumesema soko lile kwa kuwa limetumia fedha nyingi, fedha zile lazima zirudi. Ni kama mikopo mingine. Zitarudije kama tutakwenda kwenye utaratibu wa 10,000 10,000? Manake haliwezi kurudi. Kwa hiyo nimeona nianze kwa kuwapa kapicha. Lakini pia vizimba vimeongezeka maradufu kwa vilivyokuwepo awali.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zoezi hili tutalianza Jumatatu. Tutatumia viongozi wa vitengo ambao tayari tuna namba zao. Kwa hiyo wale wenye kusikilizwa, wafanyabiashara, mtapata taarifa kupitia kwa viongozi wenu wa vitengo. Hapo kwa